Mambo vipi mtazamaji wangu wa kipindi chako bomba kabisa na pendwa cha Chokonoa. Karibu tena katika kipindi hiki ambapo utakuwa na mimi mtangazaji wako Judith Joseph. Leo katika kipindi hiki ungetaka kujua tuko na nani au ungependa kumjua ni nani ambaye tuko naye, basi usibanduke. Mahali ni hapa hapa BM9, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Chokonoa, Chokonoa.
Wote. Mi siwezi kubase kwamba muda wote nitakaa darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Uko na mahusiano?
Ukifuatilia GPA yangu iko poa, pia na mziki niko fresh kama unavyoona.
Chokonoa, Chokonoa.
Na mzungu mtazamaji wa kipindi chetu cha Chokonoa, kama nilivyokuambia katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mgeni ambaye tutakwenda kumchokonoa mambo mengi sana kuhusu yeye. Atatueleza yeye ni nani na anafanya nini. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaweza ukajitambulisha kwa ndugu watazamaji ili kuweza kukujua wewe ni nani?
Mimi ndugu naitwa Admire TZ. Yeah, ndo jina langu halisi.
Admire TZ, tunajua shughuli za mziki umeanza kwa muda mrefu sana, lakini tungependa kujua mziki ulianza lini na ilikuwaje mpaka ukaingia katika tasnia ya mziki?
Mziki nimeanza muda sana, lakini namshukuru Mungu tokea nimeanza mziki mpaka sasa hivi niko poa, ila mziki nimeanza miaka 3 imepita. Yeah.
Miaka 3 iliyopita mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi au unategemea kutoa album?
Of course na expect kutoa album pia. Nyimbo zipo nyingi, ila ambazo zimekuwa released zipo nyimbo almost 7. Yeah, video zipo 3, audio zipo ukijumlisha na audio zipo 7.
Okay, kama mwanafunzi unaweza vipi kutenga muda wako wa kimasomo na vile vile kufanya shughuli za kimuziki? Unatengaje muda wako?
Nafikiri hilo ni jambo la muda, ni timetable. Nikipanga muda wangu kwamba muda fulani nitakuwa studio, then nakuwa studio na nafanya kitu changu kinaeleweka, kitu kinaenda fresh. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kila kitu kinawezekana napokuwa na muda, kwa sababu muda wote mi siwezi kubase kwamba muda wote nitakaa darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakati nakuwa free vipindi vingine. Si unajua chuo, yeah, vitu kama hivyo.
Okay, Admire kama Admire ni mwanamuziki gani ambaye ukimuona au kwa sasa hivi unahisi unahitaji support yake ya kimuziki au unatamani siku moja uweze kufanya naye labda muziki?
Wasanii hapa Bongo na nje ya Tanzania wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye mziki. Kwa upendeleo zaidi hawana, nikiwaza moja mbili, wapo wengi, lakini nikimpata Jux pale nafikiri kila kitu kinaenda sawa. Jux, yeah.
Kwa nini Jux? Yaani ana vitu gani ambavyo vinakuvutia zaidi ukasema ni Jux tu ndo kwa sasa hivi ananivutia?
Jux mimi napenda kazi zake, napenda the way anavyoimba, anajitahidi, anajituma. Of course Jux kazi zake nzuri sana nazipenda. Nasema kwamba nimetarget one day nikimpata nikaweza kufanya naye kazi, nafikiri itakuwa kazi nzuri kwa sababu tayari nishamsoma na anachokifanya.
Ya, tunajua Jux ana nyimbo nyingi sana na tokea aanze kufanya muziki ana nyimbo, yani tuseme ni nyimbo nyingi sana. Katika nyimbo zote za Jux ni nyimbo gani ambayo ukisikia unasema naikubali sana?
Nyimbo za Jux zipo nyimbo nyingi, of course zipo nyimbo nyingi, lakini kuna nyimbo Uzuri Wako. Hiyo nyimbo anasema uzuri zuri wako. So hilo nyimbo ambayo ni nyimbo mimi nimetokea kuikubali, yani tokea ameanza mziki ile nyimbo naipenda sana.
Okay, na kwa upande wa hapa ni kolabo gani ya wasanii ambao maybe wako wawili, yani wameifanya ukaipenda na ukavutiwa nayo?
Nikianza na pia huyo huyo Jux, kuna nyimbo amefanya na Sugua.
Yani kama gaga limekoma kwenye guu. Sugua, sugua, sugua.
Ya Sugua nyimbo nzuri, ameflow vizuri, amebadilika. So one day nyimbo yake nzuri of course, yeah. Hiyo collab nimeipenda sana, kafanya na Diamond Platnumz.
Kwamba Sugua is the best collab ambayo kwako unahisi iko poa sana kwa Jux.
Ya kwa hapa Tanzania of course nao naiona kama iko poa, nyimbo nzuri.
Uko na mahusiano?
No comment.
Why no comment? Kwa nini mnawekaga mambo yenu private jamani? Mtu anataka ajue kama uko single au una mahusiano. Unajua kuna mwingine anawaza atampataje, lakini sasa hawezi kujua anaingiaje. Mimi ningependa tu kujua kama uko na relationship au uko single.
I say, mimi mwenyewe sina mke. Sina mke, niko mwenyewe.
Unaweza ukawa hauna mke lakini ukawa na girlfriend.
No comment.
Jamani, haya mambo yamekuwa magumu sasa. Sasa hivi ni no comment kila kitu. Okay, tunajua kwamba wewe unasoma bado, si ndio?
Bado nasoma ndio.
Vipi darasani mambo yanakuwaje? Au ndo sapu mzee baba kama zote? Nasema kwamba kwani darasani kitu gani, mziki upo vipi huko mambo darasani?
Mziki wangu hauwezi kuathiri masomo yangu. Najitahidi sana na balance. Masomo niko fresh, ukifuatilia GPA yangu iko poa, pia na mziki niko fresh kama unavyoona.
Kwamba kwenye masomo hamna sapu huko nini?
Sapu wapi?
Sapu darasani.
Kama umepata sapu ukiwa la kwanza huko sasa hivi, nafikiri mpaka nimefika hapa mimi sijawahi kufeli. So naamini kwamba kwenye maisha yangu sinaga kufeli. Yeah, Mwenyezi Mungu yuko na mimi.
Okay. Kwamba uko vizuri. Tutegemee makubwa kwa Admire kuanzia darasani mpaka kwenye mziki wake.
Anafikiri hicho ndo kitu ambacho kinahitajika. Namuomba Mwenyezi Mungu nisije nikaferi, pia nifanye vizuri kama anavyofanya.
Okay, tukielekea kumaliza kipindi chetu, vipi unawashauri vipi vijana ambao wanatamani hata wangepiga step ambao wewe umekuwa umeipiga, maybe waweze kufikia? Je, unawashauri nini?
Vijana natakiwa waaso wajitume, wawe na malengo, wawe na nia, wamombe Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ukiomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa. Wendo manko chekoche, wengine magarasa wazime. Umenifunga mikote, warai nimezama kidume.
Wow.
Yey! Nalima bila kuchoka mama, si unanijuaga. Wendo makoche koche, wengine magarasa wazime. Umenifunga mikote, warai nimezama kidume. Yeah. Nalima bila kuchoka mama, si unanijuaga. Mazagazaga unanipa mama, na penye unajuaga. Yote ni oh, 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 oh.